Lakini licha ya faida zote hizi kuna hasara moja kubwa ambayo inatokea pale ambapo mateka wakishikiliwa kwa muda mrefu. Tofauti na mateka ambao kadri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo wanazidi kuwa relaxed. Lakini upande wa watekaji kadri muda unavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo wanazidi kuwa na pressure, kwa sababu kila dakika inapopita ule uwezekano wa kukamatwa ndivyo unavyozidi kuwa mkubwa. Sasa hii pressure ikizidi zaidi inamfanya mtekaji kuwa paranoid. Yaani anaanza kuwa na shaka na kila kitu. Mawazo yanakuwa hayana mtiririko sawia. Anakuwa haeleweki wala kujielewa sawasawa nini hasa nataka kitokee au kisitokee. Ndio hapa utaona kwamba Owani ghafla tu alibadili masharti yake ambayo awali alikuwa anataka wafungwa wa asili ya Kiarabu wa Khuzestan waachiwe huru mara moja kutoka kwenye jela za Iran. Lakini ghafla tu sasa amebadili sharti kwamba nataka wapewe uhakika kutoka Uingereza kwenda kwenye nchi moja ya Kiarabu kwamba watapokewa salama na Uingereza itawaacha waondoke bila kuwabugudhi. Sasa paranoid ni rahisi sana kumfanya mtu kuwa suicidal, yani kuwa tayari kufa au kujiua. Kwamba mtekaji anajua kabisa kuwa kitu pekee kinachofanya makomando asiingie ndani na mitutu ya bunduki kuwashambulia ni wale mateka walionao, na ndio hii sababu inayofanya wasiwaue. Yani hao mateka ndio kama bima ya wao kuendelea kuwa hai. Sasa paranoid ikizidi, mtekaji anaweza kufyatuka tu akili na kuanza kuwamiminia risasi mateka wake. Akijua fika kabisa kwamba kitendo hicho kitapelekea makomando kuvamia jengo na pengine kuwamiminia risasi na wao. Ndiyo maana twasema inakuwa kama suicide fulani. Kwa hiyo mtekaji yeyote yule pro kamwe hawezi kuwa mateka. Hii iko hata kwenye majambazi mapro, kamwe huwezi kusikia wameiba benki fulani na kuua watu. Siongelei hawa watoto wanaokwenda mpaka ni Kigoma wanaokota silaha huko. Kisha wanakuja mjini na kuanza kuiba vibanda vya Tigo Pesa na M-Pesa. Siku moja tu vinaamka vinajisikia leo tupige kazi kubwa, vinaenda kuvamia benki Mlimani City kwa mfano. Halafu havijui hata mlango kutokea, matokeo yake wanapiga watu risasi hovyo. Hapana, sio hawa. Nazungumzia mapro ambao kabla hata wajavamia benki tayari wana taarifa strong room kuna mzigo kiasi gani. Na kati ya hizo dola ni kiasi gani, euro kiasi gani na madafu kiasi gani. Wanajua wakitoka hapo posta watapita Morogoro Road. Na kwa nini wakifika Magomeni hawataendelea na Morogoro Road, bali watapinda kulia kuifuata Kawawa Road mpaka Moroko. Wanajua kwa nini pale Moroko hawezi kupinda kushoto kwenda Mwenge, badala yake wataifuata Old Bagamoyo Road. Wanajua kwamba wakifanikiwa kufika Dumila Morogoro, hawagawani hata senti 5, bali mzigo wote wa hela unachimbiwa chini ardhini. Halafu kila mtu anatawanyika kurudi kwenye shughuli zake. Yaani mwingine anaenda kuuza mchele soko la Tandale. Mwingine dalali wa magari Sinza. Mwingine kuuza duka la spare Kariakoo na kadhalika. Kisha baada ya miezi 6 watu wanakutana tena Dumila, mzigo unafukuliwa. Unapita mgao wa milioni 177 kila mtu. Watu wanarudi mjini. Baada ya mwezi watu wanaanza kuporomosha mijengo ya hatari. Twabaki kusema tu jamaa anani-inspire sana. Anauza mchele tu sokoni Tandale na amenunua nyumba Mbezi Beach. Yaani hata hujui watu wanakulaje mjini. Sasa hao ndio mapro, huwezi kusikia wamemiminia watu risasi hovyo. Tofauti kabisa na watoto wanaoenda mpakani Kigoma kuokota silaha. Halafu wanarudi mjini kufyatua risasi hovyo kama watoto wadogo na rusha vishada. Ijumaa wanafanya tukio Mlimani City, Jumamosi wako Sinza Ambience wanalewa. Jumatatu wako Central wamekamatwa. Anyways, tuachane na hayo. Msingi niliyokuwa na ujenga ni kwamba mhalifu yeyote yule wa daraja la kwanza hawezi kufyatua risasi hovyo kuua mtu. Lakini kadri pressure inavyomzidia ndivyo pia anavyozidi kuwa paranoid Na hii paranoidi ikizidi, kuna mstari mwembamba sana wa kumzuia kufyatuka akili kuwamiminia watu risasi. Kwa hiyo licha ya nia njema na ya kimkakati ya polisi wa Uingereza kuendelea kurefusha maongezi kwa nia ya kutoa nafasi kwa mikakati mbadala kuendelea nyuma ya pazia. Lakini hii pia ilikuwa ni hatari, kwani kadri muda ulivyoenda, ndivyo ambavyo Owen na watekaji wenzake presha iliwazidia. Na ndivyo walivyozidi pia kuwa paranoidi na dalili zilianza kujionyesha. Moja ni kile kitendo cha kubadili masharti na kutaka wapewe uhuru wa kuondoka bila kubugudhiwa kwenda kwenye nchi ya Kiarabu. Lakini dalili ya pili ilikuwa ni sharti jipya ambalo mwanzoni liliwashangaza maafisa wa polisi. Owen aliwasiliana nao na kuamuru kwamba anahitaji kuzungumza ana kwa ana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la BBC. Alipoombwa awaambie maafisa wa polisi swala ambalo anataka kuzungumza naye na watamfikishia mkurugenzi wa BBC. Owen akakataa na kusisitiza kwamba anataka kuzungumza naye mwenyewe. Na kumbuka, negotiations ni swala la nipe nikupe. Ili kumfanya wa upande wa pili aendelee kukuona kwamba una nia njema na majadiliano naye. Kwa hiyo ikabidi polisi wapige simu BBC na kisha kumuomba mkurugenzi mkuu kufika eneo la tukio. Mkurugenzi wa BBC kipindi hicho alikuwa anaitwa Tony Crabb. Aliwasili kama baada ya dakika 10 tu baada ya kupokea simu. Akapewa muhtasari wa kinachoendelea na sharti la kiongozi wa watekaji kwamba anataka kuongea naye. Lilikuwa ni jambo la hatari, lakini kwa kuwa pia na yeye alikuwa na wafanyakazi wake wa BBC wako ndani kama mateka, hakuona chaguo lingine bora zaidi ya kuongea na Owen kama itasaidia kwa namna moja au nyingine kuachiwa kwa mateka. Tony Crabb akasogea mpaka karibu na jengo la ubalozi. Owen akapigiwa simu na akataarifiwa na polisi kwamba mkurugenzi wa BBC yuko nje ya jengo tayari kuzungumza naye. Owen akasimama dirishani na kuanza kuongea kwa nguvu sana kama anahutubia umati ili Tony Crabb amsikie. Alimueleza kwamba kwenye taarifa ya habari ya jioni, anataka aeleze ulimwengu kwamba wao watekaji wako tayari kuachia huru mateka wote kama serikali ya Uingereza ikifanikisha kuwaacha waondoke salama kutoka nchini humo kwenda kwenye nchi yoyote ile ya Kiarabu. Yalikuwa ni maagizo yale yale ambayo aliyatoa kwa polisi. Hii ilikuwa inaakisi hali ya saikolojia ya watekaji, namna gani walikuwa kwenye presha kubwa. Na hii haikuwa dalili nzuri. Hatimaye jioni ikafika, BBC wakatangaza kama ambavyo waliagizwa na Owen, siku ikaisha. Kesho yake asubuhi saa 12 kama na dakika 5 tu, polisi waliamshwa kwa mlio wa simu kutoka kwa Owen. Walipoipokea, Owen akaanza kufoka kwamba taarifa ambayo ilirushwa na BBC haikuwa vile namna ambavyo aliagiza. Polisi wakamsisitiza kwamba ilirushwa kama ambavyo alitaka. Owen akang'aka kwamba wamepotosha maneno yake. Hivyo akakata simu. Polisi walikuwa kwenye taharuki kubwa. Owen alikuwa anataka kufanya nini? Ikabidi wachakate akili haraka haraka. Wakatuma baadhi ya maskari kwenda kumuomba imam kwenye moja ya misikiti hapo London, kuja kuongea na Owen na wenzake. Wakafanikiwa kumpata imam na kuja mpaka kwenye chumba cha negotiators. Simu ikapigwa na kupewa imamu aongee na Owen. Mjadala ulikuwa mkubwa kweli kweli. Kwa siku nzima imam alikuwa anawasihi Owen na wenzake wamsikilize kama ndugu yao katika imani. Kwamba hicho wanachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kinyume kabisa na Korani tukufu. Siku nzima ikaisha imam akitoa nasaha bila mafanikio. Kumbuka hiyo ni siku ya 5 ubalozi wa Iran ukiwa chini ya mtutu wa bunduki wa magaidi na dunia nzima ikiwa imesimama kufuatilia kila hatua ya kilichokuwa kinaendelea. Kesho yake siku ya 6 kama kawaida ilianza kwa simu kutoka kwa Owen. Owen aliongea kwa kufoka kuuliza wamefikia wapi kuhusu kuwashawishi nchi za Kiarabu kuwapokea. Polisi wakajibu kwa kuomba radhi swala hilo kuchelewa, lakini wanalishughulikia kwa nguvu zote.
Owen akafoka kwamba anajua wanachokifanya, wanastall kwa makusudi. Kwamba wanachelewesha mambo kwa kusudi kwa kuwa kuna jambo baya dhidi yao wanalipanga kwa siri. Kisha akakata simu. Sasa unakumbuka nilieleza juu ya wale makomando ambao walikuwa wanatoboa ukuta ili kupenyeza vinasa sauti na kamera. Kwamba mpaka ikaamuliwa ndege zinazotaka kutua uwanja wa ndege wa Heathrow ziwe zinapita juu ya anga la ubalozi kabla ya kutua na pale nje barabarani. Mafundi wafanye drilling ili kuficha zile kelele za kutoboa ukuta kule ndani ya ubalozi. Naamini tunakumbuka. Sasa kuna muda Owen alihisi kwamba kuna kelele ambazo sio za kawaida. Zinatoka kwenye ukuta unaotenganisha ubalozi na jengo linalofuata, yani jengo la ubalozi wa Ethiopia. Ikabidi aende kukagua. Ukuta ulikuwa uko sawa sawa kabisa. Lakini sijui nini kilimpata. Akataka kuhakikisha kwa kuugonga hivi kidogo kwa mkono. La haula, matofali kadhaa yakadondoka. Kumbe sio tu kwamba wale makomando walikuwa wanatoboa ukuta ili kuweka vinasa sauti na kamera. Bali pia kwa upande wa pili walikuwa wanayachimba matofali ili kuulegeza ukuta kwa ajili ya kuandaa kwa shambulio ambalo makomando wa SAS walikuwa wanataka kulifanya. Kwamba kama wakishambulia basi komando angeweza kupiga teke tu ukuta na ungedondoka na kuingia ndani. Sasa Owen alikuwa ameshtukia kabla hata hawajafanya huo mpango. Owen alikasirika kweli kweli. Kwa siku 6 zote hizi mateka walikuwa wanawalaza kwenye vyumba viwili tofauti. Wanawake kwao na wanaume kwao. Lakini baada ya kuona ule ukuta umetobolewa akawakusanya mateka wote kwenye chumba kimoja. Akawaambia wenzake kile ambacho amekiona ukutani na kuwataka waimarishe ulinzi. Owen akainua simu na kuwapigia polisi akiwa amefura. Simu ilipopokelewa tu na polisi akawaeleza kwamba amegundua kile ambacho anakipanga na sasa amejua kwa nini wanaendelea kuchelewesha mambo. Polisi wakakanusha wakasema kwamba wanajitahidi kadri wawezavyo kuwashawishi mabalozi hao wa nchi za Kiarabu. Owen akawaeleza kwamba amechoka kuwavumilia na uongo wao. Anataka kuongea nao mabalozi hao yeye mwenyewe. Polisi wakamwambia kuwa haiwezekani. Owen akawapa ultimatum kwamba anawapa mpaka saa 7:45 hivi. Kama hatongea na balozi wa nchi yoyote ya Kiarabu, ataanza kupiga risasi mateka, na akawasisitiza kwamba safari hii hatani na wasimjaribu. Kisha mzee baba akakata simu. Na hiyo ilikuwa ni saa 7 kamili mchana. Maana yake ni kwamba walikuwa na dakika 45 tu. Kila balozi wa nchi ya Kiarabu alikuwa hataki kuongea na magaidi bila ruhusa ya mkuu wake wa nchi. Na pia walikuwa hawataki kuwachokoza Iran kuwaona maadui kwa sababu Iran walikuwa wanawatupia lawama zote za tukio hilo kwa Uingereza na Marekani. Polisi wakabakia kwenye kigagaziko muda ukasonga mpaka saa 7:30. Ikiwa zimebakia dakika 15 tu mbele yao. Na safari hii Owen aliwaapia kwa Mungu wake kwamba alikuwa hatani. Alijiapiza kweli kupiga risasi mateka kama hatozungumza na balozi yoyote wa Kiarabu. Sasa muda ulioyoma. Mabalozi wa nchi za Kiarabu hakuna ambaye alikuwa tayari kuongea na Owen na watekaji wenzake na kuwapa ahadi yoyote ile pasipo kwanza kupata ruhusa kutoka kwa wakuu wao wa nchi. Serikali ya Uingereza ilikuwa imeishiwa chaguzi za jambo gani sahihi la kufanya kwa wakati huo. Maombi yao pekee ilikuwa labda kumwomba Mwenyezi Mungu labda safari hii pia Owen agairishe azimio lake hilo kama ambavyo alifanya siku zilizopita. Jambo moja la kukumbuka ni kwamba siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya 6 tangu ubalozi utekwe. Kuna mtu mmoja aliniuliza watu hawa waliwezaje kuishi humu ndani kwa muda wa siku 6 bila chakula. Hili nitaeleza mwisho kabisa nikimaliza makala nitaweka afterthoughts. Nitaeleza pamoja na ile ahadi yangu ya kwanza niliyosema kwamba wa Iran, kimantiki kabisa sio Waarabu bali Waarabu pekee walioko Iran.
Ni wale ambao wanatokea kwenye jimbo la Khuzestan, ambao mmoja wapo wa watu wa jamii hiyo ni kama hawa kina Oan, ambao wamevamia ubalozi huu wa Iran hapa Uingereza. Sasa labda chaguo lingine ambalo serikali ya Uingereza walikuwa nalo ilikuwa ni kuruhusu makomando wa SAS kuvamia ghafla jengo la ubalozi. Makomando wa SAS wakajibu kwamba wanaweza kufanya hivyo. Lakini kama watavamia, wanakisia kwamba si chini ya 40% ya mateka watapoteza maisha katika purukushani ya kumdhibiti adui. Hii ni kutokana na ukweli kwamba hakukuwa na taarifa yoyote ya kutosha kuhusu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya jengo la ubalozi, wala hawajui adui amejipangaje. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.